Wilaya yenu ina changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa kuliko zote ni ardhi. Chama chetu kimekuwa kikiwapigania muda wote, na nimekuwa nikizungumza nanyi. Nimeenda Kagera Nkanda kule kuzungumza nao, nimekuwa nikizungumza na watu wote wa Kasulu, Kasulu mjini na Kasulu vijijini, kwamba njia pekee ya kukomesha, tunaweza kuyakomesha haya mambo kwa kuchagua mbunge wa ACT Wazalendo, ndugu Enoch yuko hapa. Tunaweza kuyakomesha haya mambo kwa kutupa diwani hapa katika kata hii ambaye amekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Mnajua utendaji wake. Fanyeni maamuzi, watu wa Kitanga. Tunawaomba watu wa Kasulu, mtupe nguvu. Msiponipa nguvu nitachoka. Mimi nimekuwa mtetezi wa Kigoma hii yote, pamoja na kwamba nilikuwa mbunge huko, lakini mtu akikamatwa ukimbizi ni mimi nitasema. Mtu akikamatwa mambo ya uraia ni mimi nitasema. Mtu akikamatwa nini ni mimi nitasema. Jamani, nipeni wasaidizi wanisaidie, na mimi ni binadamu nachoka, nipeni mbunge. Umri unakwenda. Nilikuwa na miaka 29 wakati naingia bungeni mara ya kwanza. Mwakani natimiza miaka 50. Haiwezekani, mimi ni binadamu, naweza nikatoka hapo nikagongwa na nyoka. Tutakuwa hatuna wasemaji kweli, watu wa Kigoma. Wilaya yenu ina changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa kuliko zote ni ardhi. Chama chetu kimekuwa kikiwapigania muda wote, na nimekuwa nikizungumza nanyi. Nimeenda Kagera Nkanda kule kuzungumza nao, nimekuwa nikizungumza na watu wote wa Kasulu, Kasulu mjini na Kasulu vijijini, kwamba njia pekee ya kukomesha, tunaweza kuyakomesha haya mambo kwa kuchagua mbunge wa ACT Wazalendo, ndugu Enoch yuko hapa. Tunaweza kuyakomesha haya mambo kwa kutupa diwani hapa katika kata hii ambaye amekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Mnajua utendaji wake. Fanyeni maamuzi, watu wa Kitanga. Tunawaomba watu wa Kasulu, mtupe nguvu. Msiponipa nguvu nitachoka. Mimi nimekuwa mtetezi wa Kigoma hii yote, pamoja na kwamba nilikuwa mbunge huko, lakini mtu akikamatwa ukimbizi ni mimi nitasema. Mtu akikamatwa mambo ya uraia ni mimi nitasema. Mtu akikamatwa nini ni mimi nitasema. Jamani, nipeni wasaidizi wanisaidie, na mimi ni binadamu nachoka, nipeni mbunge. Umri unakwenda. Nilikuwa na miaka 29 wakati naingia bungeni mara ya kwanza. Mwakani natimiza miaka 50. Haiwezekani, mimi ni binadamu, naweza nikatoka hapo nikagongwa na nyoka. Tutakuwa hatuna wasemaji kweli, watu wa Kigoma.